Kwa miaka 14 Moses na Phaustine wameishi pamoja, wamelea watoto na wamejenga maisha yao hatua kwa hatua. Wamepitia changamoto, wamepata raha na leo wanasherehekea safari yao from grass to glass. Karibuni to our perfect wedding. Jina langu ni Angie Mlai.
Wakati nilibebwa, najua mimi sijazoea kubebwa. Nilikuwa naona ni kama nitaangushwa, especially penye alikuwa amenishika na huku juu. Nilikuwa naona ni kama ataniachilia.
Alikubeba mpaka kwenye
Unajua alikuwa ananibeba ile, sijui ni nguo yangu ilikuwa inateleza kwa mkono yake ama nini kilikuwa kinafanyika, especially kwa stairs guy. Nilikuwa naona nimeanguka na kitu.
Because I couldn't see what was happening huko. Because even wakati alitoka, mimi nilikuwa, I was expected to be in the car. I didn't even see akiingizwa ama kwa gari or something.
Hiyo sasa ndio ilikuwa part mbaya. Akatuonyesha hivyo ndio vile tunafaa kufanya na sisi pia tukafanya the same.
Broken made whole. Broken made whole. The world, it tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome.
Mahali pa kupeana cake, unajua kuna hii yenye imekuwa ikifanyika, the normal one. So sisi tukaona ni vizuri tubadilishe because now we are one thing.
Love overflow, I'm never.
For me keki ilikuwa na sukari mingi.
All my life I give to you.
What we know is tuko na deni ya honeymoon. It will be good if kama tunaenda honeymoon tuende watoto pia wakiwa. Maybe December once they close, then hiyo deni tutalipa.